Alhamdulillah, alhamdulillah la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu lahu bil aqlami wal midadu wa ahmadu Allah minhu al aunu war rashadu hamdan daiman kathiran fi ad-darain mustaradu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi man ikhtara nahjahum ila yawmiddin, amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani zote za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu aliyekuwa Mungu wa jadi na wa kesho na wa milele. Na sina budi kumtakia rehma na amani kipenzi wetu mtume wa ulimwengu mzima, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislam, karibuni sana katika kipindi chetu Ulimwengu wa Kiislam, Alamul Islam. Leo katika kipindi chetu tutajaribu kugusia au kudokeza kidogo kuhusu habari za Isa au Yesu mtoto wa Maryam. Katika ulimwengu watu wanawadhani Waislamu hawamtambui, hawamjui, hawamfahamu Isa mtoto wa Maryam. Lakini leo nitazungumza maneno matatu labda yatashtua wengi. Katika ulimwengu hakuna anayemjua, anayemtambua, anayemfahamu Yesu mtoto wa Maryam zaidi ya Muislamu. Ya pili, hakuna anayemkubali Yesu mtoto wa Maryam kuliko Waislamu. Ya tatu, hakuna anayempenda na anajifakhirisha na yeye zaidi ya Waislamu. Kwa nini niseme hivyo? Sisi Waislamu tunajifakhirisha. Leo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanampenda kwa maneno, mpaka wanamuimbia, wamemtungia nyimbo nyingi. Lakini leo ukimuuliza kuhusu Isa mtoto wa Maryam, ukamuuliza Yesu sawa, mamake Maryam sawa, Maryam hakutoka miti, Maryam hakuteremshwa tu kutoka mbinguni. Maryam na yeye alikuwa ni soza, alizaliwa kama tulivyozaliwa sisi. Ukimuuliza leo Maryam nani baba yake, Maryam nani mama yake, yani babu yake Yesu na nyanya yake Yesu, atakwambia Roho Mtakatifu hajafunua maneno kama haya. Na hapa ndio tunahitilafiana. Lakini leo Muislamu ukimuuliza Maryam nani baba yake, yani babu yake Yesu ni nani?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Tahrim, wa Maryam ibnata Imran wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin.
Naam. Haya ni maneno ya Mola Mkarimu, maneno ambayo kwamba yamekamilika. Allah anamsifu Maryam, anasema wa Maryam banata Imran allati ahsanat farjaha.
Allahu akbar.
Maryam mtoto wa Imran, wa Maryam banata Imran allati, yule ambaye kwamba ahsanat,
Farjaha.
alihifadhi tupu yake, yani alikaa akajihifadhi kabisa, akajikinga mpaka wakati anakujiwa na malaika Gabrieli. Allah anasema wasaddaqat bikalimati rabbiha, yani fanafaqna fihi min ruhina, tukampulizia. Yani ilikuwa ni maneno tu yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno haya Gabrieli akafikisha. Mungu anasema na Maryam akasadikisha, yani akayakinisha kuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akisema kuwa yanakuwa.
Allahu akbar.
Mungu mwisho anamsifu, anasema wakanat min alqanitin, alikuwa katika watu wacha Mungu, watu watukufu, watu wenye sifa ya khushu'. Huyu ni Maryam. Qur'ani imeanza kutuambia baba yake na mama yake Maryam anaitwa Hanna au Hannat. Huyu ndio nyanya yake Maryam ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ametueleza habari yake nzito. Lakini kando na yote, habari yake Yesu mtoto wa Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameirudia habari yake Yesu ndani ya Qur'ani mara 24, na mara moja akamuita mara 24 habari zake zimerudiwa. Sawa na Musa mara 86.
Allah.
Angalia Isa mtoto Maryam mara 24. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anafunuliwa, anaelezwa habari, yani Mwenyezi Mungu anamkariria na anamtukuza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka hapo, akateremsha sura hasa inaitwa Suratul Maryam.
Maryam.
Yani hii sura inazungumzia habari za Maryam. Ndani yake Mwenyezi Mungu akaweka habari yake tena. Mwenyezi Mungu Akamwambia Mtume Muhammad sallam, wasomee katika kitabu cha Maryam. Kuanzia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia habari ya Maryam, namna alivyopata mimba, mimba yake alipeleka wapi, mpaka alipokumbana Wayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur,
Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya
wasomee habari hii, habari ya Maryam. Mwenyezi Mungu anasema idh intabadhat min ahliha makana sharqia, alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki, mashariki ya msikiti Baitul Maqdis, akaenda upande huo, akajitenga kabisa, akatoka katika jamii, katika watu, akaenda porini kabisa upande wa mashariki ya msikiti,
fattakhadhat min dunihim hijaba
akajitengenezea kinga, yani hifadha. Ikawa yeye na wale jamaa kuna hijabu kubwa, hawawezi kuonana. Yeye yuko porini, jamaa wako town.
faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya.
Mola anasema huko huko porini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea roho yetu Jibrili ambaye kwamba alikuwa anawakilisha mitume yote. Mungu akamtuma kwa Maryam. Alipokuja akajimithilisha kwa jinsi, yani akajimithilisha, akakuja na sura ya mwanaume barobaro, kijana barobaro.
Mfano mwanadamu inshallah.
Na hii ilikuwa ni mtihani kwa Maryam. Akamwambia nini
Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya.
Maryam? Kwa sababu alikuwa ni mwanamke mtakatifu mtukufu, alijitakasa, alijihifadhi, akamwambia inni a'udhu birrahman, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, najikinga kwako. Kama wewe unamwogopa Allah, kaa mbali na mimi. Alikuwa ni mwanamke mwenye heshima na alijiheshimu,
Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya.
lakini pamoja na kuwa alijimithilisha akavaa umbo la kibinadamu, lakini hakujua kama huyu ni Jibrili ambaye kwamba Allah anasema muta'in thumma amin, ni mwaminifu tena anatiiwa na malaika wote huko mbinguni.
Thumma amin.
Ni malaika ambaye kama Mungu kampa cheo, ni kama kiongozi wa malaika wote. Hakujua Maryam. Akamwambia pale pale Jibrili akamwambia nini? Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, liahaba laki ghulaman zakia, nimekuja hapa nikuletee mtoto mwanaume tena mtakatifu ambaye kwamba ni Yesu. Sasa angalia Qur'ani namna ilivyoeleza. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kinywa tohara cha Mtume Muhammad anatusimulia habari hii. Jibrili anasema tunakuletea mtoto mwanaume tena mtakatifu Zakia. Alisemaje Maryam?
Qalat anna yakunu li ghulam
Akauliza, vipi nitakuja na mtoto?
walam yamsasni bashar walam aku baghiya.
Sijaguswa na mimi sio kahaba.
Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna
Kwanza Mola wako amesema na haya ili tukufanyie sahali na ili tukufanye alama na dalili kwa ulimwengu mzima wa kuone umepatikana bila ya baba, ndio tumefanya hivi.
wa kana amran maqdiya.
Na hii kabla ya Maryam kupatikana kuzaliwa, hii tulikuwa tushapitia katika Lauhul Mahfudh, kana amran maqdiya, tushaihukumu.
Fahamalatuhu fantabadat bihi makanan qasiya.
Maryam pale pale alipopuliziwa na Jibrili, usiulize ilikuwa ni miezi mingapi, ilikuwa ni siku ngapi, ilikuwa ni lisali ngapi, pale pale akapata mimba kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala, akatoka na mimba yake akaenda chini ya mti wa mitende, huku anauguza
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
uchungu, kampeleka chini ya mti wa mtende. Pale pale alitamka maneno mazito, hapa anauguza, we niambie, ni mwanamke bikra, hajaguswa, hajaguswa na mwanamume yote, ndio mara yake ya kwanza kuzaa na anazaa bila ya kuguswa. Tunajua mwanamke hajaingiliwa na mwanaume, anapata mimba, anakwenda kuzaa, Alitamka maneno mazito akasema, ya laitani mitu kabla hadha, laiti ningefa kabla hii kupata hii mimba, wa kuntu nasiya mansiya, na ningekuwa nimesahaulika. Akasikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana desturi ya kuwaliwaza wacha Mungu. Mungu akamliwaza, anasema nini?
Fanadaha min tahtiha
Akasikia sauti inatoka chini yake, na hapa katika khira nyingine fanadaha man tahtaha, akanidi na akasema yule ambaye kwamba alikuwa chini yake.
alla tahzani.
Kwa sababu sauti ya Mungu inaweza kutoka popote. Sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa na Musa jangwani ilitoka ndani ya moto. Na sasa hapa Maryam sauti inatoka chini yake inamwambia alla tahzani. Angalia dhamira inayotumika hapa ni dhamira ya kike. Ndio jua ufundi wa Mwenyezi Mungu katika maneno yake.
Allahu akbar.
Usihuzunike.
Alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia hapo kishindo ya maji ikatoboka pale pale chini.
wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati
Sasa tingisha mti wa mtende,
tusaqit alayki rutban janiya
itakuteremshia, itaangusha tende mbivu mbichi kabisa.
fakuli washrabi waqarri 'ayna
Sasa hapo Qur'ani, habari ya Maryam anasimuliwa, lakini Qur'ani pia imewapa homework madaktari. Sasa tende inasaidia nini na inasaidia nini kwa mwanamke aliyekuwa na mimba? Hapa ndio wanakuja kufumbua wanasayansi. Tende ni matunda peke yake, inazuia, inaondoa maumivu kwa mwanamke aliye na mimba na inafungua njia zake zote. Hii itakuwa ni mada yetu ya siku nyingine. Mwenyezi Mungu anambia itikise, itakuteremshia tende mbivu. Fakuli,
fakuli washrabi waqarri 'ayna
mito ya maji iko chini yako, kunywa na huku kula tende.
fakuli washrabi waqarri 'ayna fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli.
Hasbuk. Hapa Allah anamliwaza kama mtoto mdogo, anamwambia kunywa katika mito ya maji, kula tende, alafu waqarri aina, furahia, litue jicho lako, yani tabassam, furahi. Allah anamliwaza hubban wa hanana. Na hii hubban wa hanana ni kwa wacha Mungu peke yake wanapata.
Allah.
Ukiwa rafiki wa Mungu, ukiwa mcha Mungu, ukiwa karibu na Allah, unapata hii analiwazo. Nataka Wakristo wanisikize kwa makini kabisa. Hii ni habari Qur'ani inasimua, inaeleza, tunaelezewa habari ya Yesu mtoto wa Maryam.
Fakuli washrabi waqarri 'ayna fa imma tarayinna min albashari ahadan
Hapa habari inabadilika sasa. Maryam ashapata mtoto, anakula tende, anakunywa, anapata na kinywaji hapa, anapata na kinywaji hapa. Sasa Mungu anamwambia chukua huyu mtoto. Chukua huyu mtoto mbebe. Ukienda kwao usiongee na mtu yoyote. Fakuli washrabi waqarri aina fa imma tariyanna min albashari ahada.
faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya.
Chukua mtoto wako mweke mgongoni. Hapa Mungu kuna jambo anataka kudhihirisha, kuna jambo anataka kulipitiza, kuna jambo la miujiza Mungu anataka kuonesha. Sasa anamwambia, anampatia masharti, anamwambia chukua mtoto wako mfunge mgongoni, enda kwao, wakikuongelesha usizungumze kabisa, jifanye bubu. Wakisisitiza waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri na Mungu siongee kabisa. Wakisisitiza kabisa,
Faatat bihi qaumaha tahmiluhu
akakuja kwa watu wake wale Wayahudi pale Baitul Maqdis, wako pale nje sokoni, Maryam anatokea na mtoto.
qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya.
Wakashtuka kwa sababu ni watu walikuwa wanatokwa na mambo mazito, walikuwa wanatokwa na maneno ya kuumiza. Pale pale walipomuona Maryam wakapata sababu, kwa sababu mtu anayetaka kutuhumu akipata njia ya kukutuhumu huwa anakutukana. Wakamwambia laqad ji'ti shay'an faria, umekuja na jambo la ajabu, jambo ambalo kwamba linastaajabisha.
Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin
Ya ukhta Harun, sasa wakamuita na jina ya kizazi pale, undugu. Dadake Haruni. Makana
ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya.
Maria, Imrani baba yako alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa hana tabia kabisa. Ama kanat ummuki baqiya, na mamako alikuwa sio kahaba. Umetoa tabia ya kupata mimba kuja na mtoto bila baba. Sasa wakawa wanamfokea, Hawajui kama Allah anataka kupitisha jambo lake, Mungu anataka kudhihirisha jambo lake, Mungu anataka kudhihirisha miujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia nini?
Fa asharat ilayhi.
Pale pale Maryam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, Mungu alimwagiza, wakikusemeza sana we agiza we elekeza kidole tu kwa huyo mtoto. Akaelekeza kidole kwa mtoto. Mtoto akasema nini?
Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
Wale Wayahudi na ubinadamu wao pale pale wakatoka na maneno, sisi tutasemaje na mtoto ako kitandani bado? Huyu mtoto bado mchanga, mdogo, tutasemaje na mtoto? Hawajui kama Isa ama Yesu au Jesus the son of Mary, Mungu anamzungumzisha hapa. Kuna siku moja pale pale kidume cha Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, tena tunamkubali na tunampenda katika mitume watano, na hakuna Muislamu Uislamu wake utakuwa sawa bila ya kumwamini Isa ni mtume wa Mungu na ni katika watume wakubwa. Pale pale alizungumza Yesu mtoto wa Maryam, akasema nini?
Qala inni abdullah.
Akajisafisha na akamsafisha mama yake, akasema inni Abdullah. Sasa anaongea akiwa na siku moja, ni mambo ya ajabu. Akasema inni Abdullah, hakika mimi ni mja wa Allah.
Mja wa Allah. Qala inni abdullah atani alkitab.
Tena Allah amenipa kitabu. Sasa wewe niambie, mtoto mdogo wa siku moja anasema yeye ni mja wa Allah, tena Allah amempa kitabu. Sasa wewe unashangaa. Walishangaa wakashtuka, na Mwenyezi Mungu alidhihirisha jambo lake na akaeka wazi jambo lake. Ehe.
Qala inni abdullah atani alkitab.
Kwanza Allah amenipa kitabu ambayo kwamba ni Injili. Hapa anapewa ni siku moja akiwa mdogo kitandani, anasema atani alkitab, Allah amenipa kitabu cha Injili
Waja'alani nabiyya.
na akanijalia mimi ni mtume, na bado hajakuwa mtume pale ni mdogo. Kumbe ni mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawadokezea baadhi ya siri ambayo kwamba zilikuwa zimefika katika Lauhul Mahfudh. Sasa Mungu anawadokezea kidogo, awapatie habari za ghaibu, na aliyopatia kupitia kinywa tohara cha Mtume Isa alayhi salam.
Waja'alani mubarakan aynama kuntu.
Na akanijalia nikawa ni mbarikiwa sehemu yote nipo, kwa sababu alikuwa akienda sehemu yote. Hapa maulama wanasema sehemu yote alikuwa akitua Isa ama Jesus ama Yesu mtoto wa Maryam, sehemu yote alikuwa anatua katika vijiji vyote. Alikuwa anakwenda Kapernaum huko, alipokuwa anaenda Yerusalemu, alipokuwa anakwenda sehemu yote alikuwa anakuwa ni mbarikiwa, kwa sababu akienda pale anapata wenye shida, wenye mbalanga, wenye vipofu, anawasaidia, na hata wale waliokufa anawafufua. Ehe.
Waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya.
Na akanihusia swala na saumu madumtu hayya, madamu mimi hai.
Wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya.
Na akanijalia nikawa ni mpole, bari mpole kwa wazazi wangu, wala hajanijalia mjabari, yani muovu aliyepitiliza. Kwa hiyo alikuwa ni mpole, mtoto mpole kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 34, aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha, anasema nini?
Wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
Anasema amani iwe juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Yani atakuwa na amani siku aliyokuwa duniani, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amempaisha atarudi aishi, ahukumu watu kupitia the law of Quran. Na kazi yake atapokuja duniani atawahukumu watu na Qur'ani, ataua nguruwe, atavunja misalaba, atajifakhirisha kuwa katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwisho atakuja kumuua Antichrist ama Dajjal, na baadaye Mwenyezi Mungu ataichukua roho yake, kwa sababu yeye ni mja tu wa kawaida, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye pia ataonja umauti, atakufa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini sasa hivi yuko mbinguni, anataladdad, anapata neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimuokoa katika mikono ya wabaya, na Mwenyezi Mungu akampaisha. Sasa aya 34 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Dhalika,
Dhalika Isa ibn Maryam.
huyu tuliosimiwa habari yake, huyu ndio Isa bin Maryam, huyu ndio mtoto wa Maryam. Sasa nyinyi wa Kristo mkituliza habari yake, dhalika Isa bin Maryam, huyu ni mtoto wa Maryam. Hii ndio Qur'ani. Kwa hiyo kama hujai kusikia Qur'ani ikimtukuza, kwa hiyo kama hujai kusikia Qur'ani ikimsema, basi hii ndio habari, na bado hatujakusomea, ziko habari nyingi. Huyu ndio mtoto wa Maryam.
Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun.
Sasa watu wanamtoa, hawataki ile kauli la haki kuwa ni mtume, ni mja wa Allah, hapana. Na yeye mwenyewe katamka, wanataka wampachike yeye ni mwana, mara ni Mungu, mara ni mwokozi, mara huyu ndio mtoto wa Maryam. Hii ndio habari za kweli. Sasa ipokeeni, ichukueni. Leo tunaogelea katika bahari ya Qur'ani tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 35 anaeleza sasa kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ma kana lillahi an yattakhidha walada.
Haimkiniki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na mtoto. Wewe unahitaji mtoto ili ukiwa mkubwa akusaidie. Mimi Yahya sasa hivi nina mabinti. Nikiwa mkubwa utakuja wanisaidie. Nikizeeka nitakosa nguvu, nitarudi kitandani, utaniokoa. Mungu hahitaji hiyo. Mungu hahitaji watoto wala wajukuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule wa jadi na ni yule wa kesho pia.
Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu
Ametakasika Allah Subhanahu ametakasika na mabaya yale ambayo kwamba watu wanamsemea.
idha qada amraha
Allah anapopitisha jambo hahitaji kupitisha ili anapopitisha jambo hahitaji kuleta watu wawili ama watatu ama wanne apitishe jambo, jambo lake linapita tu kun.
fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Vile alisema kuwa kwa Maryam bila ya baba, ikawa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Habari kama hii hata wanasayansi wanastaajabu sana, lakini hii ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika kitabu yao ukisoma Mathayo 3, ukisoma 3:8 utapata Yesu anamwambia hata Ibrahimu Mungu angetaka angemtolea mtoto katika jiwe hili. Kwa Mungu anaweza kutoa mtoto popote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu kwa aina nne. Wa kwanza ni Adam, hana baba hana mama.
Alayhi salatu wassalam.
Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema kuwa Adam, akawa Adam. Mungu alimuumba kwa mkono wake na akaambia kuwa Adam, akawa Adam, bila ya baba, bila hata ya maji mbili kukutana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona Adam atakuwa peke yake, anahitaji mwenzake, akangoa mbavu moja akamtengeneza Hawa. Kwa hiyo Hawa anapatikana kupitia mwanaume bila ya mwanamke. Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu wa tatu akaumba, akaona wacha nitoe mtu kwa mwanamke bila ya mwanaume, akamtoa Isa kwa mama mwanamke bila ya mwanaume. Na miujiza ya tatu ambayo kwamba sio pia sio mambo ya kawaida, ni sisi tumetokana na maji. Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile maji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake anaijalia tunapatikana sisi. Kwa hiyo Mungu ameumba watu kwa type 4 ama kwa staili 4. Hii ndio habari ya Yesu mtoto wa Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi alipokuja kukua mtu mzima, mtu mkubwa, Allah amempa kazi. Anasema wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhi al mauta biidhnillah. Alikuwa anaponya wenye malanga, vipofu, anafanya wanaona, na alikuwa anafufua wafu. Lakini yote ilikuwa ni miujiza kwa wana wa Israeli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamueleza kwa kina sana. Hii ilikuwa ni habari kidogo tu ambayo kwamba tulikuwa tumewaandalia kuwaeleza Qur'ani namna inavyomtambua, inavyomjua Yesu mtoto wa Maryam. Kwa hiyo hakuna anayemjua Isa Yesu zaidi ya Waislamu. Hakuna anayemtambua Yesu zaidi ya Waislamu. Hakuna anayemjua Yesu zaidi ya Waislamu. Labda tu niache hoja tu kwa hii clip. Kama unabisha wewe Waislamu hawamjui Yesu, nakupa hoja moja tu. Kamuuliza padri au bishop au mtu yote ambaye kwamba unamwamini katika dini yako, muulize nani babu yake Yesu kwa mujibu wa Biblia, nani nyanya yake Yesu, nani nyanya yake Yesu, nani mama yake Mariam, nani baba yake Mariam. Atakwambia shindwe, keti chini nikuombee. Hakuna isipokuwa Qur'ani. Hii ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya pili anasemaje katika suratul Baqara?
Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin.
Na kitabu ambayo kwamba imefunua na ikatueleza habari ya Isa, Mungu anasema la raiba fihi, haina shaka kabisa. Tena Mungu anasema hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wacha.
Lilmuttaqin.
Utafikia hapa tukisema wama kana min tawfiqin famin Allah wama kana min khata'in au nisyanin faminna wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu minhu baraa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.